Haya, amejipaka tu masizi, unaona masizi haya. Nani?
Sio ujinga.
Ah, cameraman sikiliza, nani moja tuko live bila chenga na moja kwa moja tumeweza kuwasili hapa Dar es Salaam ambapo huyu bwana mkubwa majina yake anaitwa Jamwa na kirefu zaidi atajitambulisha yeye mwenyewe. Ameweza kutoka Mbeya mpaka kuja Dar es Salaam kuja kupambania maisha ya sanaa. Sasa tumeona kwa kawaida amefanana na Tin White. Nadhani hata wewe mwenyewe ukiona amefanana na Tin White. Na Tin White ni kuibie tu siri. Huyu bwana mkubwa amekuja hapa Dar es Salaam kwa kazi moja tu. Anawapigia watu video call, anasema yeye ni Tin White na haogopi lolote na anaweza kuwatapeli. Amewaibia watu wengi na leo tumekuja kuweza kuongea naye kumjua kiundani na kwa nini anakuwa anafanya tabia kama hizo. Labda kabla hatujafika kwenye swala lake la utapeli, tuweze kujua majina yake halisi na ametokea wapi, anaitwa nani na vingine vingi. Bana kaka, mambo vipi?
Ah, safi kabisa ndugu yangu.
Salama salama.
Ah, salama kabisa.
Kwa haraka haraka kwa mimi nilivyokuona mimi nilijua kweli Tin White. Na je, watu wameshawahi kukupa kukuambia kwamba umefanana na Tin White? Watu wameshawahi kukuambia hilo au ndo mara ya kwanza mimi nakwambia?
Hilo lipo.
Na wanazungumza sana.
Ah, sana tu.
Bana, tunaweza tukasema yote yote yanawezekana kwa sababu huwezi ukajua anaweza kaa pacha yake, wanaweza wakawa walipotezana. Mtazamaji, shusha komenti yako. Kwa hiyo unavyoona wanafanana kabisa, hata miaka wanaweza kawa wanafanana kwa sababu tunaona hata umbile wako yani wako sawa, lakini tukiangalia vizuri naona kama Tin White kidogo yuko juu, lakini mimi nadhani anaweza akawa labda alikuwa mdogo wake, hatuwezi kujua bana, si unajua tumeona umepanga mjengo mkali nini kutoka Mbeya, umekuja kufanya sanaa au umekuja kufanya kitu gani huku Dar es Salaam?
Ah, mimi huku nimekuja kujitafuta ndugu yangu.
Ya kisanaa.
Eh, sanaa.
Sawa. Bana mkubwa, tumeona umetoka jijini Mbeya ambako umekuja Dar es Salaam. Naona maisha safi kidogo. Da, jijini Mbeya ulikuwa unafanya shughuli gani?
Ah, mimi ni hizi sanaa.
Sanaa.
Isipokuwa na tubiashara tudogo dogo, maisha yanaenda.
Na kule Mbeya, sanaa ya Mbeya ikoje mpaka ukaamua kuja uje Dar es Salaam? Sanaa ya Mbeya labda hakuna vifaa, hamna kamera, hamna nini mpaka umekuja Dar es Salaam. Kwa nini, kitu gani ambacho kimekuhamisha kule mpaka kuja huku?
Eh, hapa ni kiini cha Tanzania. Kwa hiyo ndio maana unakuta wakina nani, sio wakina Estukizo wametoka Mbeya huko, wakina Rayvanny wametoka Mbeya, wote wamekuja kujipachika hapa sio wakina Baddest wametoka Mbeya, wakina nani wako hapa.
Wamekuja Dar es Salaam. Hata mwenyewe nimetoka Iringa nimekuja Dar es Salaam.
Aha, na wewe wa Iringa.
Mimi wa Iringa.
Ehe, kwa hiyo
Mtazamaji, kama unavyozidi kuona pamezidi kuchangamka, pamezidi kuchangamka na namna hiyo tunazidi kufurahia kweli kabisa. Na huyu bwana mkubwa amefanana na Tin White, afanana na Tin White mpaka unavyoweza kumuona amefanana na Tin White.
Je,
Mtazamaji, kama unavyoweza kuona bwana mkubwa ameweza kufunguka mengi na amesema faida zipo nyingi za yeye kufanana na Tin White, na amesema Facebook kule ana peji kama mbili. Peji ya kwanza amefungua kama Tin White OG ambayo anaweza kuposti kule kwamba anataka wasanii na wao wasanii anaanza kuwaomba hela kabla hujaja, anasema utume ada, ukishatuma ada anakula. Umeona bana. Na kingine ana peji nyingine ya uganga, amevaa mawigi wigi, ukimuuliza anasema alikuwa location, lakini kinachofanyika ni kwamba anasema yeye ni mganga na anaomba watu hela na anatapeli. Kwa mtazamaji, kuwa makini na huyu bwana.
Oa, sikia.
Huyu bwana sio Tin White na huyu ni tapeli kama tapeli wengine.
Sikia ndugu yangu. Oa, tumeanza vizuri tu hapa, tutaharibiana shughuli ndugu yangu. Tumeanza vizuri tu ila tutaharibiana tunakoelekea.
Sio tutaharibiana nini tena?
Nani kakwambia tapeli? Fuata kilichokuleta basi.
Hakuna, huyu ni tapeli kama tapeli mengine na ni mshenzi na siogopi lolote, hauna lolote, wewe sio Tin White na nimekushtukia. Na nikuibia siri, unaweza kuona mweusi, huyu sio mweusi. Haya, amejipaka tu masizi, unaona masizi haya. Nani?
Sio ujinga.
Cameraman sikiliza, nani?
Fuata kilichokuleta ndugu yangu.
Kweli mfano Tin White huyu bwana mkubwa mfano Cameraman kidogo.